Tugusie sakata la mwalimu wa Yanga Pedro Goncalves bwana. Kadiri muda unavyokwenda ni kama watu wanamuona, baadhi ya mashabiki, wadau wa soka naona kama mbinu zake ni kama zinaishia ukingoni hivi. Alitoka kupata sare dhidi ya Simba pale kwenye dabi, alipata ni suluhu ile ama sare tasa. Baada ya hapo akapata na hesabu sare ambazo amezipata akiwa na Yanga. Sare ya kwanza alipata akiwa na Mbeya City. Sare ya pili, nafikiri sare zote ambazo Yanga wapo nazo mpaka sasa hivi sare nne walikuwa na kocha Pedro Goncalves, na sare ya jana pia ndio imezua sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki wakisema mbinu zake mwalimu zimefikia tamati, namna ambavyo anavyopanga kikosi kuna namna anakipanga tofauti na baadhi ya mashabiki pengine wanavyotaka wao kikosi kiwe.
Ndio.
Tumzungumzie yeye kama yeye mbinu zake, lakini maneno kama haya yakizungumzwa, tukikompea pia na misimu ya nyuma kwa timu hizi kubwa, maneno pia yalianza hivi hivi kwa makocha ambao waliondoka, na tukaona pia reaction ya viongozi wa timu husika hawakuweza kuwadhibiti makocha kubaki nao. Pengine kama anaanza kuzungumzwa hivi maneno, inawezekana akawa anapunguza asilimia za uaminifu kwa Pedro Goncalves na uongozi wa Young Africans, kwa sababu hata jana pia niliona reaction ya rais wa Yanga Engineer Hersi pamoja na makamu wake Arafat Haji, ni kama kuna namna walikuwa wanaonekana hawana furaha kutokana na kile ambacho kilijitokeza kwenye mchezo wa jana. Ni mwalimu mbinu zake zimeisha, ama kuna namna ratiba imembana, lakini pia majeraha kuna namna yamemwathiri kwenye kikosi chake, kwa sababu wote walioumia ni wachezaji muhimu ambao walikuwa wanawatumia yeye.
Yes, kwa namna moja ama nyingine ukija kwenye uhalisia ulivyo, kuna sehemu utamtetea kocha kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Kwa mfano haya majeraha yamechangia kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Hapo utamtetea kwa sababu approach lazima ibadilike mechi hadi mechi, na ukilinganisha na ratiba ilivyo pia inampa wakati mgumu, lakini yes.
Itabadilika sahihi. Yeah. Na kadri ya mechi unavyocheza unapata majeraha wengine.
Yes, kwa hiyo hili linaweza likawa lipo nje ya uwezo wake, lakini pia kitu kikubwa ambacho kinaleta wasiwasi ni kitu cha kwanza ni matokeo.
Ya uwezo wake. Okay.
Unajua kwa Tanzania kabla ya duniani, kwa Tanzania ni rahisi sana shabiki kukuamini, lakini pia ni rahisi sana shabiki kukukataa.
Okay. Sahihi.
Na kwa asilimia kubwa Tanzania ukisikia jambo limezuka, yani limeanza kupitapita, mara huyu inawezekana akaondoka, mara nyingi huwa linatokea.
Okay. Yeah.
Sasa kwa Pedro nafikiri jambo la kwanza ni hilo la idadi ya majeruhi ambao wamekuwa wakipatikana kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia ikimsababishia yeye pengine approach zake kutokuwa tofauti, lakini pia watu wanarejelea kwamba kabla ya hayo majeruhi wanaangalia nini ambacho alikuwa anakifanya yeye kama mwalimu, lakini pia baada ya hayo majeruhi kutokea kwa wachezaji, approach zake zinaisaidia timu kwa wakati gani?
Okay.
Maana yake kama ni mtu ambaye labda mbinu zake ni bora, watu wanatarajia kwamba hata Pacome asipokuwepo akiingia Buba basi
Okay. Kuna kitu kitabadilika.
hata kama hataonyesha cha Pacome, lakini timu iflow.
Kuna namna. Okay.
Lakini mwisho wa siku ukiangalia Yanga tangu imepata magoli 6 mbele ya Mashujaa, kama unakumbuka, sikumbuki tena ni lini ambapo Yanga walikuja kucheza vizuri zaidi, yani kufunga labda magoli mengi, timu kuflow, kutokuwa na makosa ya hapa na pale.
Okay. Okay.
Tangia hapo timu ni kama ilikuwa ina yumba yumba.
Imekuwa na inayumba
Alicheza na Namungo wakashinda goli 1 kwa dakika za mwisho, wakaja wakashinda, wakacheza na Simba wakasuluhu, wakacheza na Singida wakashinda, lakini pia wakacheza na Prison goli la dakika za mwisho.
ya dhidi ya Singida wakashinda 1-0 nafikiri.
Ndio hivyo wamekuja kucheza na Azam suluhu, kuja kucheza na TRA suluhu.
TRA solo.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviwaingie akilini Yanga, kwa sababu ukitaja majeraha ama majeruhi ya wachezaji ambao wamepatikana, issue itakuja hivi: Walioumia kwenye hizo nyakati Dube alikuwepo.
Yeah, okay. Unaweza ukamfikiria mwalimu. Nilikuwa na Okay.
Nakumbuka Dube aliukosa mchezo wa kama sio wa Namungo. Kuna mchezo mmoja akusafiri na timu, ndio mchezo alioukosa.
Okay. Okay.
Ila game iliyofuata alirejea tena. Depu alikuwepo.
Okay.
Hilo ni eneo la ushambuliaji. Je, kwenye hiyo michezo timu mbona haikupata magoli?
Okay.
Kwenye hiyo michezo mbona timu ilipata matokeo dakika za mwisho? Magoli yenyewe unaangalia mkwaju wa penalty bado inaleta sintofahamu.
Okay.
Kwa hiyo bado hapo itakuwa inambana kocha kwa kulingana na nature ya Tanzania kama unavyowajua. Uvumilivu ni kitu ambacho sio tunu ya maisha yao.
Ni kidogo sana. Okay.
Yaani mnapokubaliana kwamba tunataka tufike I mean stage moja na nyingine, usipofika inakuletea shida.
Basi ushakuwa kubaya.
Lakini pia wakirejelea nyuma wakaangalia Yanga iliishia hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa Afrika akiwepo Pedro.
Okay.
Hakukuwepo na sababu kubwa sana ya kuifanya Yanga isisonge mbele katika hatua inayofuata ya robo finali.
Okay.
Hakukuwepo na sababu kubwa sana, bado inamrejelea kocha. Kwa hiyo kwa aina ya mpira wa Tanzania ulivyo na hizi timu kama unavyozijua, nafikiri kama limeanza kuzuka inawezekana likaja, lakini siamini kwamba kwa huu muda kwa asilimia zote 100 kwamba mbinu za mwalimu zimefikia tamati.
Okay. Okay. Za mwalimu zimefikia tamati.
Inawezekana hazijafikia tamati, ila zinachelewa kuwaingia wachezaji.
Okay.
Unajua Yanga wana wachezaji wengi sana, ndio maana mpaka sasa hivi wanaendelea kusurvive. Mzize yuko majeruhi, Job yuko majeruhi, ameongezeka Ibrahim Bacca, ameongezeka Depu, ameongezeka Depu, ameongezeka Edmund John Boka, lakini pia yes, ukiwaangalia hao wote bado unaona akina Buba wanaanzia bench.
Wow. Na Baka pia amepotea. Na Mwenda, Amunda, Boka. Yeah. Jao pia anatokea majeraha naye. Yeah.
Yaani ukipanga hicho kikosi pia, lakini bado Buba anaanzia bench. Kwa hiyo unaona kwamba Yanga wana kikosi.
Anaanzia bench.
Sasa kama wana kikosi na hawa ni international player,
Okay.
kwa nini hawaingii kwenye mfumo wako?
Mfumo wa mwalimu.
Shida ni mwalimu, shida ni mchezaji.
Okay.
Yes, kama shida ni mchezaji, umempa nafasi akashindwa ili watu waone, bado.
Waone. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba hayo maswala kuna namna yanaweza kawa na balance, yanambana mwalimu, lakini pia kule wao wanachofocus nacho zaidi ni malengo yao.
Okay.
Yaani kwa wingi huwa wanaangalia malengo kwamba wewe mwalimu tulikubaliana ni hapa na hapa, kama hujapata basi inatosha.
Okay.
Na kama unakumbuka wameondoka walimu wengi kwenye scenario kama hizi.
Yeah, sahi.
Timu inayumbayumba game mbili tatu, hawako naye tena kocha.
Ako naye.
Sio Simba wala sio Yanga. Hizi timu zimekuwa na huo utamaduni.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa huu muda Yanga focus yao kubwa baada ya kutolewa ligi ya mabingwa ilikuwa ni ligi kuu ya NBC.
Yeah.
Mpaka sasa hivi kwa mahesabu yaliyopo, Simba akishinda mechi zake tatu za vipolo
Yeah, okay.
wanakuwa
Inakuwa na alama moja.
hiyo alama moja, yes, ndio inakuwa imesalia.
Eh. Wala imesalia.
Sasa hiyo alama moja kusalia, Yanga bado hajapata uhakika kwenye michezo yake kama atapata matokeo yote.
Atapata matokeo mechi zote.
Sasa hapo naona shida nyingine inapoanzia.
Okay.
Pengine inawezekana mwalimu walimuacha kwamba ni kweli hatukuwa na malengo makubwa kwenye ligi ya mabingwa, tumetolewa, lakini walau twende ligi kuu tuchukue. Lakini kwa sasa hivi pia wanakuja kukutana na ushindani mgumu, kwa sababu haya matokeo Yanga ambayo wameyapata yamewarahisishia timu ambazo zipo nyuma ya Yanga.
Okay. Yeah, okay.
Azam alikuwa ameshaanza kupoteza matumaini, kwa sasa hivi anarejea kwa sababu bado ameona nafasi ya kupambana na yeye, sababu Azam alama alizonazo ni sawa na Simba.
Idea, okay.
Kwa hiyo kama ni sawa na Simba, maana yake kwanza Azam anamzidi Simba alama moja, anamzidi alama moja, ana alama 28 baada ya kutoa suluhu na Yanga.
Okay. Azam ana alama 27, Simba 28. Yeah, sahihi.
Simba ndo ana 27, maana yake Azam analingana na JKT.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hayo matokeo ya Yanga, Azam ni kama ameinuliwa tena kwamba amka, bado unaweza kuendelea.
Amepata ahueni kidogo. Bado safari ni ipo, twende.
JKT naye akijiangalia anaona kweli na mimi nipo umo umo.
Naweza kuishi nao.
Simba hivyo hivyo. Kwa hiyo Yanga ni kama Amewarejeshea Timu zingine matumaini ya kuendelea kumvizia.
Matumaini. Bana
Sasa kwenye kuendelea kumvizia, hujui nani ambaye atawin.
Okay.
Je, Yanga atapata ushindi kumaintain hiyo alama moja ili awazidi wote ama watampita? Kwa hiyo bado ni changamoto ambazo inawezekana zikawa zinamweka hatiani mwalimu kulingana na nature ya mpira wetu wa Tanzania na kila ambacho kinaonekana. Unajua walio wengi wanatamani
Timu ishinde tu.
Timu ishinde. Kwa mfano Simba, Yanga alicheza na ilikuwa ni alicheza na Namungo kama nakumbuka vizuri, akacheza na Singida, akacheza na Tanzania Prisons, akacheza na Simba, akacheza na Azam, akacheza na Ya jana ya TRA.
Ngoja kucheza na TRA.
Kati ya hizo game zote, ukihesabu magoli aliyoyafunga Yanga, kafunga magoli matatu mbele ya Singida, kafunga goli moja mbele ya Namungo, kafunga goli moja mbele Ya Prison.
ya Prison.
Game zote zilizobakia Hajafunga goli.
Hajafungwa. Hajafunga goli, hajafungwa goli. Yaani mechi ambazo Yanga hajapoteza, hajafungwa yeye na yeye hajafunga pia vile vile.
Ukirejelea kwamba Yanga hajafungwa, sio kana kwamba safu yake ya ulinzi ilikuwa bora. Humo humo kwenye hizo mechi safu ya ulinzi ilikuwa na makosa mengi kibao. Tumekuwa tukiyazungumza hapa baada ya mechi. Lakini mwisho wa siku wapinzani hawakuwa imara kuyatumia yale.
Hawakuwa imara.
Kwa hiyo ni bahati yake Yanga, haimaanishi kwamba kutofungwa kwenye hizo mechi hakuwa na safu Imini na makosa.
makosa.
Na ndio maana kuna siku hapa tulikuwa tunazungumza kwamba Djigui Diarra amewaokoa sana Yanga. Kwa nini amewaokoa? Ni baadhi ya makosa yanayofanyika.
Na mabeki.
Yes, nakumbuka kwenye hizo hizo mechi kuna muda alichukua man of the match kama unakumbuka. Kwenye hizo mechi ukizihesabu zote, sikumbuki ni mechi gani.
Djigui Diarra, eh?
Yes. Nakumbuka alipewa tuzo. Sikumbuki ilikuwa ni mechi gani, lakini kama sio mechi basi ni tuzo ya mwezi. Kama atatuweka sawa Elia, lakini angalia humo kati ya mechi zote ambazo zimechezwa hizo ambazo nimezitaja, asilimia kubwa Diarra amekuwa akisifiwa sana.
Ni Djigui Diarra amekuwa Yanga. Ukianza kwa mechi ya Simba aliokoa Young Africans.
Yes.
Ukija unaweza ukaruka mechi ya Singida, ukaja mechi ya Azam, Aliwabeba Young Africans.
Ya Azam.
Mechi ya jana Djigui Diarra amewabeba mbele ya TRA, hata mbele ya Prison pia kuna namna aliwabeba.
Prison, yes. Kuna namna kwa sababu Prison wao walikuwa wanavizia. Hawana uwezo wa kupishana na Yanga, lazima wavizie. Kuna muda walimpa tabu. Kuna muda inafikia unaona Yanga kabisa anatamani game iishe walau aondoke na hiyo hiyo alama, asipoteze zote tatu. Kwa hiyo yote hayo bado yanamuweka mwalimu hatiani, licha ya kwamba bado na yeye ana cha kujitetea, lakini naamini kwamba kwa nature ya mpira wa Tanzania hapa alipofikia inawezekana kweli wakampa mahesabu au wakawa wanaangalia labda game ya Mtibwa ndo ikaja kutoa hiki kinachopita chini chini kwamba ni kweli inatosha au ni changamoto zilipita.
Mbinu zimekwisha ama shughuli ishakuwa Okay.
Yes, nafikiri hii game ya Mtibwa ndo itaamua.
Itaamua.
Yes.
Bana sawa, mechi ya wananchi Yanga dhidi ya TRA, mechi ambayo ilitamatika kwa
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.